Have I ever worked as an intern? Now kuzi unajua sana nilikuwa mtoi, voluntary service.
Mm. Mm.
Intern unajua inakuwaga involuntary service jo, 'cause una volunteer lakini jua una otherwise you want to impress and hope that you can get employed.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
So acha tubonge jo juu ya mainterns. Ushaikuwa intern, Mr. Ian?
Mm. Tunaweza sema my time as get was I an intern?
Yeah.
I was more like, yeah, it was more of a, I was a permanent intern.
Oh, yeah. You helped out. Yes. Yeah.
Yeah, nishaijipata in, yeah.
Experience yako ya ghetto ilikuwaje? Maybe tuko tunakudhulumu Kiibrania na hatujui jo.
Ah, ilikuwa sawa cause unajua tulikuwa na hang out na boss most of the time.
Yeah.
Yeah, so my life was good.
Auko ipigwa na doom?
Yeah.
Yeah. Okay. That's not yeah.
I was not doomed. Yeah, so
You're not doomed to fail.
yeah.
Yeah.
Kwa tunaenda to concert. As in ilikuwa tu poa. Ilikuwa tu poa.
Yeah, okay.
Yeah.
But so hujaifanya job ka intern as another place apart from?
No, zi.
Okay.
Hizo zingine zilikuwa ni ile after hapo nilikuwa ni kutafuta job.
Wacha tu. Yeah, so
Yeah.
Mr. Rapture, ushaikuwa intern place yote?
Nishaikuwa intern nikiwa teenager kwa garage lakini.
Yeah. Yeah. Oh.
Ile time nilikuwa nimeacha chuo. Mother akaniambia nikupeleke kwa garage ushindage hapo. I think alitoa tao 4. Hiyo time tao 4 ilikuwa pesa mzuri.
Yeah.
Kibao, hiyo ni like kapambao.
Oh, so mother alikuwa ameamua ukwe mekanika.
Sahi.
Nilikuwa na do job ya wiring.
Yeah.
Nikapatiwa raya fulani, sasa mimi
Oh.
Kawaya.
nikuisaidia.
Yeah.
Naipatia ka screwdriver, hapo kiraya, kitu yote kwa hapo, niko hapo kiraya. Nilikuwa nafanya hiyo wera, lakini nilikuja kuacha vile the moment tulianguka na ndaye ya msee, sikuwaje rudi kwa hiyo garage. Hata hiyo raya
Mulianguka
Of course, some wires did.
haikuwaje rudi kwa hiyo garage.
na gari ya mtu, nini ili happen?
Kuna raya fulani ilikujaga na Peugeot. Unajua hizi 504 hiyo time
Yeah. Yeah.
Kifai.
ilikuwa ni ndaye, yani ilikuwa ni ndaye tu ya maana, wacha niseme hivyo.
Yeah. Yeah.
Hiyo raya alikuwa mjaka fulani anakaa ako na do, I think ni doctor or something.
Yeah.
Alafu unajua the thing about hii ndaye kudunda ni ati haikuwa inatengenezwa engine ama gearbox.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa inatengenezwa lights.
Oh. So amko mna need kuipeleka road test. Yeah. Yeah.
Ilikuwa inatengenezwa lights.
Yeah.
Hii raya unajua mimi sikuwa najua kudrive.
Yeah.
Raya ishasema tumaliza.
Yeah.
Ilikuwa inaitwa Gedhabo.
Yeah.
Ilikuwa inaitwa Gedhabo.
Yeah.
Ilikuwa inatambulika na kwa job ya wiring. Sasa tumemaliza, raya ananiambia, oh, juu ukimaliza kazi namna hiyo lazima kwanza ujue kama gari iko sawa.
Yeah, yeah.
Sasa unajua tena kwa barabara, alafu nione nikipiga signal signal signal, mataa iko sawa. Iko sawa. Hiyo ndai, hiyo raya sijui ilifanya nini. Hiyo ndai ikaenda ikapiga mtaro ika overturn.
Ikabingirika.
Yeah.
Jo. Ika overturn jo raya jo. Tunavurutwa na raya za kawaida. Kujeni mtoe. Ni tuko, ruta hapa.
Save me.
Save me. Tukatoka tulikuwa poa hatujaumia.
Yeah.
Nikaona ile yeye inaenda mtaa, nikamuuliza, aturudi garage. Akaniambia, wewe unaweza rudi. Wewe unaweza rudi garage.
Yeah.
Ai.
Githaba mtu wa mitambo.
Raya unajua ilinitolea gani? Mwenye gari yeye sikosa gari. Ataipata tu. Ataipata. So ikaretire.
Ikaretire.
So kuna raya fulani alikuwa anaitwa Mwas.
Yeah.
Tulikuwa tunaduna naye hapo, alikuwa beste na ni wa Githare. So nilienda nikamtegea Eastleigh akitoka juu. Hiyo area ilikuwa huko juu, and then kuna hii Eastleigh iko karibu na Githare.
Yeah, yeah.
Ya hapo ndugu Maisa. Nikangoja hiyo raya inaitwa Mwas. Sasa niambie kuliendaje huko.
Yeah.
Akaniambia, huyo jamaa alikam. Akauliza, why are they doing road test and it is lights?
Yeah.
Raia ilikuja kaa iko concerned.
Yeah.
Alafu sasa mwenye garage ndiye alikuwa ashajua dinga imedunda. Because sasa mwenye garage ndio mwenye hizo, Hasara ilimwangukia.
Ibidi hasara imwangukie.
Kwa sema hiyo raia iliona gari ikasema, this is my pigeon. Is this my pigeon?
Oh shit. Yeah.
So mimi internship yangu ilishiaga hapo mpaka wa leo.
Okay, so wacha sasa tubonge juu ya masaibu ya ma intern. 'Cause hizi raia ukapitia. So mnakumbuka like I think in 2022 ndio kulikuwa na ule mother fulani alitrend. I think ilikuwa ni kama lawyer. Alikuwa na bonga juu ya vile alituma intern pahali, huyo intern akaitisha, ilikuwa ni Uber.
Alafu madha yako ana understand intern ataitishaje Uber. So nikafanya jo, nikafikiria jo juu ya maintern jo, cause my intern mi nishawaona places zingine zile nimework, like bigger places, iwaga ni zile raya za ukiwa kwa studio, ka sisi vile kwa tunadu media jo. Kwa studio jo, inaambia jo, endo niletee chai jo. Najua jo. Sasa hiyo raya imekuja kulearn how to be a presenter jo, wewe unaionyesha how to be a waiter. Yeah, jo, endo niletee chai. Raya inabidi jo iende kuletee chai jo. Alafu unajua gani serious cause raya inaweza amua tu takula mate yangu. Kuja pale kunywa chai, unashindwa kwani chai inafanya mdomo yangu inanuka nikaa sijabrush meno. Unajua je. Lakini ni jo zile madharau hizi raya hupitia. So ni madharau gani ushasikia ka intern kanapitia, Ian?
Ni hizo stori za kutumatumwa.
Yeah.
'Cause I think internship Kenya, ukienda place these big companies, the fact that you are an intern there, uandike tu kwa CV, as in ita kuget your job.
Yeah. Yeah.
So they don't even care kama wana improve nini skill kwa hiyo career yenye unachopia.
Yeah.
So unajipata unatumika tu kumake job za raya zenye zina work huko more comfortable. So zile personal errands zenye wanaweza kuwa kitaka kurun, wewe ndio utazifulfill. Kama raya jo naona kidhaa imeenda na hajachukua
Mm.
kitu kutoka kwa super.
Wewe ni unatumwa jo.
And there are interns there. Ushaisikia hivyo? And there are interns there.
Yeah.
Yeah.
Juga unatumika kwa kazi zingine jo.
Jo. Hata unaweza tumwa kwa highway, uangalie kaa kuna jam hiyo time.
Alafu urudi.
Alafu urudi hiyo time zenye maybe hakukuwa na hizi njia za kucheki, yaani unazipata umebebwa kipumbavu.
Alafu unajua shida ni unaweza tumwa kwa highway na saa hiyo ni distance ya nduthi, but hauwezi tumia nduthi 'cause hata ulipwi chochote. So hakuna hiyo do ya nduthi. But ile jo iga ilianza kwa madharau, unajua ni nini jo? Upate jo some new dude who's newly employed jo, inakatia dem jo, iko tu kwa phone, iko like, "Hey, so baby, what time are you coming?" "Oh, okay. Alafu sikia imeuliza swali ingine, uanze kuwa na tension, like, "So who's going to get the rubbers, you or me?" Alafu sikie, you. Alafu inawe kuita like, "Hey, yo, what's up? What's up, intern? No, nilete raba jo." Hapo ja place kama juu, I think kitu kama hiyo ni kitu ile inaweza kuwa ni inaweza leta shida, like that's against the lakini Kenya, you guy unaenda tu kubuy raba jo. Alafu unajua raba, kubuy raba Kenya vile waga ni tension. Umepanga ile line, unakaa you are unemployed and still fornicating. Unajua? Karibu kwanza kupatia raia CV za sisi si zangu, mi ni intern.
Alafu upate raya ambaye inakuuliza kama umefikisha miaka.
Yeah.
Mpate tu raya ya supermarket, "How old are you? Should you be buying this?" Uko hapo, "It's not mine.
I'm an intern.
Don't rub it in my face.
Hey, it's for the boss."
Yeah, alafu sema ni for the boss, alafu ikwe wife wa boss iko hapo jo, na anakujua yeye ni intern, so ume break family tena jo. Hizi raya take advantage ya watu nini. Ama think bado hiyo ndio nasema jo, kuna raya uko nasema ishaienda kufanya intern pahali katumwa OTC kubeba mzigo, eh?
Yeah, unacheki vile, just nimesikia huko kwetu nini, it's harvest time.
Yeah.
Na nimetuma, unajua mizigo hutuma ni kama maragwe ziwekwa
Yeah. Kuna time, yes, zinakuja jo.
kwa basi. Kaintern kanaenda kuchukua mzigo railways, you guy.
Yeah. Hapo unajua shida ni nini?
Na urash.
Yeah. Ukiwa intern unajua unataka kuandikwa job, so unatrying ku make sure jo umevaa vizuri.
Yeah.
You want to look sharp. You want to look sharp jo, katikati ya tao umebeba jo gunia maharagwe jo.
Unapatana nani na family members, unaambia, "I thought you work for KRA."
Sizawatolea zile za huyu yako amelipa ushuru.
No.
Tumeisize.
Tumesizi nini hicho. Yeah, so Mr. Rapcha, madhara ushasikia za intern?
Hizo tu raya jo za kutumatumwa vitu zingine za ujinga ujinga kaa hizo umesema.
Yeah.
Unapata we ni boy na unatumwa products za kidem.
Yeah.
Dem anakuambia, "Oh gosh, I have an emergency." You guy jo umeenda hapo unatumwa vitu zingine, products za mamanzi, umesimama hapo. Uko.
Life choices.
Life choices. Uko hapo hivyo unabaika pad kiraya kwa supa. Weka hii. Raya za kawaida zinakuangalia. Unajua siku hizi unajua kuna vile watu wanaweza kuangalia. Because siku hizi si kaa kitambo. Umeenda tu tampon you guy kiraya. Umeshika tu tampon hapo kama boy yuko. Watu wako imefika hapa. Uko
'Cause
Alafu blanda ni ikiwa amekwambia na no, si utabuy yenye you buy, eh? But don't. Ukifika hapo ni call, I want, nataka kuangalia uniambie ni gani ziko on offer.
Yeah.
So guy
You guy, Joe. The life of an intern, Joe.
Wanatumagua zote hizo you guy.
Yeah.
Wanatumagua zote. Unapata raia imeendea uto tu tampon na ni raia iko na ndevu, ni beard gang. Mtu ashindwa, huyu mwanaume naye ameamua aje.
Emasculation. Alafu nachamika hiyo nikatumnira rapture. Imepangishwa hiyo line nakumbuka ile kichwa ya samaki nilikula. Yaani ile uwerevu yote ilipotea tu. Ungekula ile kichwa ya samaki vizuri upite dhafu. Haungekuwa hapa kwa line. You'll be somewhere being a doctor, jo. Yeah, jo. So
Ni blunt, ama upate ni raya ya kutoka ghetto.
yeah.
Because raya mob, my intern wametoka slum. And then umetumwa place ya kibabi, kaa kuendea coffee, and then haujui hizo ma, you know,
Ah, yeah.
Hizo brand jo.
hizo ma brand. And then umerudishiwa nako jo.
Yeah, jo, mtu tulanga zile za
I told you cappuccino, ambia, hey, I don't know. I asked for house coffee, now what is this? Umerudi pale hivi. Please, I want you to change this.
Nawezi kubali. Kuna kuwaga na mocha pia. Hizo nini? Kuzi ya vile umesema cappuccino nimekumbuka kuna kuwaga na different flavors. Unajua kuzijua kuna what. Kwa sisi unajua tunajua jo coffee. Tunajua ile unajua kuna ishi tulikuwa tunakunywa tukiwa watoi. Hii kitu hata ilikuwa coffee kweli.
Iko tu
Ikaenda ikumbuka.
Kahawa number 1 you guys jo.
ni vumbi jo, ni vumbi.
Hiyo kitu iko coffee. Jo.
Juu
Silikuwa kapepa ka red.
Yeah.
nakumbuka mother alikuwa anasema, mother alikuwa anatuambia lazima iboil, lazima
Ka sachet.
Ndio.
iboil kabisa.
Kabisa.
So ulikuwa unapata ka coffee kameboil ka 15 minutes.
Yeah.
Ameboil.
Shida yake ni nini? Taste yake na taste ya hii coffee hazikufanana yake.
Na
Hakuna time unaweza kunywa kahawa number 1 useme imenikumbusha Nescafe. Hakuna.
kuna yenye imechapa ingine kofi.
Alafu
Yeah.
unatumia kichungi kama majani.
Yeah, jo unakunywa.
Unatumia kichungi kama majani. Sasa inafaa iboil, itoe hiyo coffee kwa black and then utoe tena hiyo kichinini.
Yeah. Yeah. So umezoea hiyo jo. Alafu umetumwa jo, umeambiwa vile umesema cappuccino, sijui kuna what. Jo umeenda pale jo uko nervous. Alafu ushaichekigi time kaa hiyo unakuwaga nervous tu kuzunizenda. First of all unaweza buy the wrong thing, kasi buy the right thing but ku overcharged.
Yeah.
Alafu jo irudishe jo. Unaambiwa like ama umekaa umetake time kufika, unaambiwa like I don't even like my coffee cold. Alafu narushiwa hapo jo.
Yeah.
So unashindwa saa hii sasa uko na njaa.
Drink that.
Mimi nataka tupo kwa dustbin. Nataka kuchukua tukanyonye. Upunguze njaa jo. You guy, poverty. Watu hucheza na poverty jo.
Na and then hiyo kurudishwa ni kiraya sana.
Cause
Juma intern hurudishwa.
yeah.
Labda ameendea chipo na alikuwa ametumwa bajia.
Yeah.
Nako, oh please eat this. Naambiwa no. Alafu unajua lazima atumie do yake.
Yeah.
Juu kuna tu mademu wengine kwa ofisi wanakuwaga tu na za ovyo.
Kwanza madem ndo take advantage ya
Mademu take
Sana.
interns.
advantage.
You guy mtapata hata nini jo, dem amekutuma shop jo, umeenda ukabuy. Unajua kuna place kama hizi makina Nakumatt and what, unaweza baki umetry kubuy like njiva, alafu wabaki unajua uwe. Unajua kuna place kama hizo uwe.
Yeah.
So jo umepatiwa 150 uende ubuy njiva, umeweigh wapata za 137 jo. Umekaa mjo ule dem anakupatia 3 bob jo. Like keep change, like that's your tip. You guys, that's your tip. Aja 3 bob siku za Moi at least ungekula peremende jo. Hii time ya Ruto jo, you guys 3 bob. Hey, hakuna hata peremende.
You guys ni masaibu jo you guy.
Jo. Masaibu ya intern jo.
Juu naona hata hizi stori za maandamano, najua maybe kuna kabos kako kamepark ndaye kwa streets, then kanasikia riots kanakwambia, ah, Kibe, just make sure they don't nini stone that car.
Yeah. Stone my car. Na upati wiki ya kwenda kuimove. Unajua?
'Cause at least ukipatiwa key uende imove.
Umeambiwa uchunge.
Yeah, umwambaje uchunge jo.
Uko hapo hivyo raya zinakuja zinaanza kupiga mawe, oh, ama intern msiguze hii ni ya boss wangu. Alafu najua hizo raya za kuambia hivyo.
Sasa hizo zinafurahi sasa.
Jo.
Takuwa huu boss wako iko na hii uchumi. Anaishi vizuri sana na hii uchumi jo. Yeah, kuna hizo alafu hizo zote unajua inakuwaga ni juu ya vile tunasema most people waga interns 'cause tuna hope for employment.
Yeah.
Yeah, so that's one of the reasons why unabaki ume hold on to kabisa jo. Yeah.
Najipata unaangalia watoi.
Yeah.
Aya, si kuna wale ukujaga na baby on board.
Yenyewe jo.
Aya, si wale mademu kuja na nini?
Yeah. Ndai imeandikwa baby on board.
Baby on board jo.
Alafu at some point the baby will atatoka kwa gari.
Sikia Makarios, just make sure ata interrupt meeting yangu. Umekimbia huko kwa ofisi na wajuli.
Alafu you guy unajua, alafu namba like, you know, yeah, like if he poops, they just come call me, I change him, si ndio? Okay, unaachwa kimtoi jo. After 2 minutes kimtoi kimepoop jo. Unaenda unaangalia window, unaona ule mtu alikwambia umuite jo yuko busy. So you huwezi interrupt.
Kwa boardroom jo.
So uliambiwa like no.
Ako na presentation.
After hiyo time uliambiwa like he can't stay with the diaper for long because he's going to get a rash. So you guys lazima ufikie ila yeye ipate rash ama ipanguze matako jo, na si mtoi wako. You get the life of an intern.
Aya, wacha ikuwe rush hour you guy.
Yeah. Nasikia ila
Tikwera
Hiyo namwachia.
Achia mavi ya mtoto. Mtoto ile siku kifanya ngono siku hapo bado nilikuwa unemployed.
Mofa mademu, lakini mademu wanakuanga wanatumia maintern vibaya, wengi wanatumia everything.
Yeah.
Cause majamaa chenye wanafanya, majamaa anaangalia maslahi yako. Unaona utarushwa kafea.
Yeah.
Kama uko na mjunia kuna vile nakwambia na hii at least enda na kaunga.
Yeah.
Ingine jo.
Yeah, madem ataka kujua.
Na tunasema vile kuko cause
Yeah. Yeah, mostly madem ndio utandikaga raya.
utacheki kuna raya zitarelate mbaya jo.
Yeah. I think moja yenyu ilikuwa nasema kuna raya ishai nini ilikuwa intern pahali kambo isindikize madem usiku.
Yeah.
Yeah.
Ni best yangu. Nikuja hivi tulikuwa na shoot Patreon that day. It was on a Monday.
Yeah. Yeah. Oh, ni majuzi tu.
Yeah, nikiendea hiyo mic stand.
Yeah. Oh, okay.
Meingia jamaa ananipongesha ananiambia, namuuliza, ni aje jo? Kwani sio chana tei jo? Ananiambia zi, unajua nili get job. Sasa unajua anawaka call center hapo West karibu na Chiromo.
Internship.
Don't, ni job.
Ni sasa real job.
Ni job. Sasa new job. Basa kuna superiors.
Yeah.
Unajua kuna job unaweza get to feel ka intern ukiangalia payslip yako.
Oh. Yeah, najua. Yeah.
Sasa hii raya ilikuwa ikaingizwa isindikisha ya ma superiors wake to place wanaweza take mata ma Uber,
Yeah.
whichever. Sasa hii raya ikirudi, unajua ni raya iko ni biracial. So ni ka point fulani.
Oh, nika point fulani. Ile like the parent had sex with the wrong white person. Was having sex with poor white people. Yeah.
Raya niambia hata iliingizwa kwa portal fulani ati buda ati nika like 10 seconds hatujafika chini. Ati hajiona shimo deep hivyo ta.
Yeah.
Ati ile force juu mse mwenye alimnyonga alimpull towards hiyo shimo. Aliniambia ati vile aliland ati mse alikuwa na ma injuries zingine. Pia raya ilikuwa imemnyonga haikuamka.
Yeah, iliumia.
So kuna raya zingine zikamvamia. But unajua sasa alikuwa anavamiwa juu ya hiyo kala yake.
Oh, one expect kuna do, unapata rai na do.
Yeah. Haina jo.
Yeah.
So the fact that hana, unajua tena wanamuongeza mablow.
Enda utafute pesa jo. Kuna literally nitonga rangi ya thao jo.
After pesa.
Yeah.
Saa yenye wameescort wako safe. Ila yengine ilikuwa ina fight for his life jo. Juu alichukua dimanga akamchapa kichwa.
Yeah. Yeah. Yeah, you guys.
Ilikuwa ya huku.
Ribs.
Ilikuwa ya ribs.
Oh, jo, you guys jo, the life of nini jo. 'Cause kuna kuwaga na hizo nini. Alafu pia I think ilikuwa ni Rapture ilikuwa nasema vile kuna raya jo unaweza kuwa ka intern, unaambiwa it's a 24 hour economy, unawekwa usiku ile time hakuna kazi yote, lakini lazima ukae tu kwa ofisi.
Unaekwa nini? Unaekwa usiku. Unaekwa usiku kwa unasikia unaanza saa 6 jo.
Na wewe ndio utajifikisha kwa hiyo ofisi.
Wewe ndio utajifikisha and then saa 6 unatoka around kitu kama tuseme 3. So unaweza enda home ama unaweza ngoja asubuhi.
Hiyo inabidi jo ungoje tu uende home.
Unangoja asubuhi. Unapata jo mawochi wana kudisrespect. Mawochi wako tu hapa, ah, mimi siwezi fanya kazi kama hiyo. Ah, mtu anasoma degree na unakuwa watchman. Ai.
Yeah.
Mtu ametoka college na anafanya watchman. Unajua mawochi wako hapo. Hawa understand wewe ni intern.
Yeah.
So raiyaa zinahangaika hapo hivyo usiku.
Mtu choma.
Ma night shift mob.
Alafu unajua ukipata nini mdosi mtiaji anza kuwa na kudungia jo.
Mm. Mm. Ah. Mm.
Yeah, Ian, umechill tu pahali.
Yeah.
Huyu mdosi anajua kunaga job kabisa.
Mm.
But hii raiyaa jo inajua since hakunaga job inaweza kuachia like the first 3 days uko ukilala mpaka ukuwe very comfortable.
Mm. Mm.
Alafu sasa hiyo mwange kupigia saa 9 usiku jo, just to check if you are sleeping.
Mm.
Yeah.
Do you have everything in control?
Mm.
Yes.
Okay. Yeah, alafu kwanza siku hizi unajua nzapata anakuona tu kwa phone jo.
Mm. Wako na hizo stuff.
Jo,
Hizo makamera.
Yeah, siku hizi ni kubaya.
Mm.
lakini unajua mimi as long as mi si intern at that young age, because mi ningeshikwa jo, you guy.
Mm. Mm.
Sijui kitu za happen.
Like,
Ian, mi naweza ingia pale kaka intern chapa siku kadhaa, sijui kuna kamera.
Mm.
Siku moja jo ninge tu Pornhub tu.
Would you keep busy?
Nimeanza kufungua naona simu ina ring na wacha nimalize ndio ni deal na hii. Cheki ka message kamekam tayari niko Pornhub. Ka message kameka, don't you even do that. Niko like, wacha nirudishe.
Kwanza kakiingia unajua una kaswipe jo katoke.
Yeah.
Eh, oh, fire.
You deal with matters at hand.
Yeah. Lakini hiyo time Ian, naweza kuamua kaa wewe nikideal na matters on hand, I come so that I never have to come back.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, namaliza tu.
Eh, fire.
Uko kitumika, you guy, uko kitumika kama example.
Eh.
Like, as
Mm.
Like this ones, eh?
interns, do not lose your job.
Mm.
There was this one.
Mm.
Unaonekana tu ukianza kukafungua je. Yeah, because there's nothing to do, you guy. Keep yourself busy.
Eh, mm.
Yeah.
Wengi wanafanya hiyo usiku, you guy.
Yeah.
Wengi especially hizo ma shift crazy.
Yeah.
Ni za ma intern tu. Mm.
Hey, kuja kuwa intern hii nchi jo.
So ukiwa intern na uko na wife ama wewe ni dem na uko na chali mnaishi na yeye.
Yeah. Lakini kile tumebonga mostly juu ya maboy kudisrespectiwa na madem.
Mm. Mm. Mm.
But pia tunasahau kuna madem disrespectiwa na mabuda.
Mm.
Kuzapata jo kadem ni ka intern jo. Kiraya jo kinataka, tunajua kinataka kumvua nguo, so ni zile za ovyo.
Mm. Mm.
Akismile nacho kinampatia job zile, hey, go photocopy this.
Mm.
Yeah.
Asipo smile ni hizo job tu za kijinga ujinga.
Mm.
Amevaa ma high heels jo, ameambiwa go buy me chips pale jo.
Mm.
Place ile hawezi tembea na hizo viatu.
Mm. Kuna matope ama mamawe.
Acheki. Yeah.
Eh, wadosi wako wengi wale wako hivyo kiraya. Mm.
Kuna madem wendanga hata na nini kufanya laundry.
Alafu Yeah.
Nini nguo za wadosi.
Yenyewe jo.
Mtaa.
Aya.
Na, yeah.
Mm.
Like maybe amestain ako na ingine. Nakwambia like I need it for tomorrow. Unaenda umeiosha unaiiron.
Alafu unajua kuwa unaweza pata kifala kina kumisuse, lakini kinakupatia inspirational stories.
Mm.
You know, I started as an intern.
Mm. Mm. Mm.
I used to wash clothes for my boss. I used to There's even a day I washed his underwear.
Hey.
Watolewa hizo jo uko like, hey, nikiosha hii ngodha.
I'm unaware.
Yeah.
Eh.
'Cause kuna kuwaga na zile za you've come from a line of poverty, you guy, mpaka umeamua you are the one who's going to take your whole family out of poverty.
Hapana.
You guy utakubali.
Mm. Mm.
Takubali.
Jo. So kwa my interns jo out there jo, hang in there jo, you
Hang in there.
Ah.
guy jo. Lakini izeni jo, imebidi jo leo tuwakumbuke jo.
Itakuwa fiti, itakuwa fiti.
So.